E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, usisahau kusubscribe, kuview na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi. Na moja kwa moja taarifa ni kuhusiana na kikosi cha wekundu Msimbazi Simba ambacho kinazidi kufanya ubaya ubwela kweli kweli hapa katika mji wa Ismailia nchini Misri. Na mazoezi ni mwendo wa tizi kweli kweli. Wachezaji wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba, namwona hapo Joshua Mutale, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe, namwona hapo Jean Charles Ahoua, Debora Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, David Kameta Duchu, kikosi cha mnyama Simba Ayubu Lakred akiwa hapo anapiga tizi kwa uzuri kabisa, mnyama Simba akiwa anazidi kutakata hapa katika mji wa Ismailia nchini Misri kwa mazoezi chini ya kocha mkuu David Fadlu. Moja kwa moja mnyama Simba akiwa anazidi kufanya mazoezi, na mnyama Simba katika msimu huu kafanya maingizo bora kweli kweli, usajili wa maana kweli kweli chini ya Rais Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia ni rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi hicho cha mnyama Simba kama ambavyo nakitazama hapo kipo hapa nchini Misri katika mji wa Ismailia kikipiga tizi la kufa mtu kweli kweli. Wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, ukiwa una hapo pia Debora Mavambo akiwa anazidi kupigishwa tizi kweli kweli kabla ya kwenda kuanza kwa msimu mpya wa mashindano mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa. Na kumbuka pia klabu ya wekundu Msimbazi Simba inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao pamoja na klabu ile Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Kwa hiyo ni tizi la kufa mtu kweli kweli hapa katika mji wa Ismailia mnyama Simba. Wachezaji kama na ambavyo unavyowaona hapo wanapiga tizi kweli kweli mnyama Simba hapa katika mji wa Ismailia kabla ya kwenda kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu kandanda ya Tanzania bara. Kistretch mwili hapo kuweka mwili sawa sawia kwenda kuanza kwa kipute hicho. Mimi ni kusitu usisahau kusubscribe, kuview na kushare ili uweze kukaribia yetu kwa taarifa zaidi. Mimi ni kuhage, tukutane tena kwa wakati mwingine.